Tukiondoka Kwale tuelekee kaunti ya Kisumu ambapo serikali ya kaunti hiyo itatafuta mkataba wa wasambazaji vifaa tiba huku ikijizatiti kupunguza hasara kutokana na uharibifu wa vifaa vya matibabu katika kaunti hiyo. Gavana wa kaunti hiyo Profesa Anyang' Nyong'o amesema wakazi wamekuwa wakikosa huduma muhimu za matibabu kutokana na kuharibika kwa mashine za matibabu. Aidha alisema kwa kawaida vifaa vya matibabu hununuliwa pasi kufuata utaratibu na hakikisho la mpango wa ukarabati iwapo patatokea hitilafu. Achola Simon ni mwanahabari kutoka Kisumu.
Wakati wa kipindi cha kwanza cha utawala wa serikali ya Jubilee, serikali za kaunti ziliingia kwenye mkataba na serikali kuu ya kusambaziwa vifaa vya matibabu kwa malipo ya polepole ili kuhakikisha kaunti zote zina mitambo ya matibabu ifaayo. Hata hivyo, mpango huo haukuwapendeza wengi wa magavana waliolalama kwamba mkataba huo wa usambazaji vifaa hivyo haukufanywa kwa utaratibu ufaao na kwamba kaunti zilipokea vifaa ambavyo wafanyakazi hawakuwa na ujuzi wa kuvitumia.
The way it was done was not proper and it has led to a lot of problems. But the principle of having a lease program for medical equipment is very, very understandable.
Gavana wa Kisumu Profesa Peter Anyang' Nyong'o anapania tena kujaribu mpango huo kwa kaunti ya Kisumu. Nyong'o alisema hapo awali wagonjwa katika kaunti hiyo walikosa huduma kutokana na kukwama kwa mitambo ya kimatibabu ambayo ilinunuliwa pasipo mpango mahsusi wa ukarabati unapokumbwa na hitilafu na jinsi ya kutumia.
But I also want to caution health workers to take good care of medical equipment and drugs under their care. I want to see them accounting for every single piece of equipment supplied.
Nyong'o alikuwa akizungumza alipozindua msafara wa usambazaji vifaa vya matibabu vya thamani ya shilingi milioni 15 katika hospitali za kaunti hiyo. Vifaa hivyo haswa vya kujifungulia kina mama vilinunuliwa kupitia ruzuku ya Benki ya Dunia.